NBC Championship League 2024-2025.
Habari na ujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu nyumbani kwenye michezo. Karibu TV3 kwa sababu ndo sehemu pekee ya kuweza kuishuhudia michuano ya NBC Championship League msimu huu.
Sogea kidogo.
Kwa mara nyingine tukiwa katika harakati mpya za kuendelea kujenga Ligi Kuu Tanzania Bara, huku ndio wanaotokea timu zote ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu umekuwa na utofauti mkubwa kwa sababu timu zote zimejiwekeza kweli kweli. Kikosi cha Kiluvya FC wakiwa nyumbani wakiweza kuwakaribisha kikosi cha Polisi Tanzania. Safari ndefu kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wenye historia kubwa na nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro.
Siwezi kwenda mbele sana, kebo fupi.
Wamefunga safari mpaka mji kasoro bahari Morogoro kuweza kuuza kumenyana na kikosi cha Kiluvya FC. Polisi Tanzania ni hawa ambao wamevalia jezi zenye rangi nyeusi, lakini pia kwa upande kikosi cha Kiluvya ni hawa ambao wamevalia jezi zenye rangi ya blue. Harakati mpya kwa upande kikosi cha Kiluvya, wametokea katika michuano ya First Division League na sasa anaitafuta michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya michuano ya NBC Championship League. Kikosi cha Polisi Tanzania akiwa katika harakati nyingine za kuendelea kupambania nafasi ya kurejea katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakiotokea katika michuano ya NBC Championship League. Manahodha wote wa timu zote mbili wapo katika mazingira mazuri kabisa ya kuweza kuchagua nafasi za kuanza akiweza kuongozwa na nahodha wa kikosi cha Polisi Tanzania yuko William Samson Karote, lakini pia kwa upande wa kikosi
Toa picha nika katikati kidogo. Sika.
cha Kiluvya FC kiendelea kuweka katika mazingira mazuri kuhakikisha timu yao pia inapata nafasi ya kuweza kukata tiketi ya kucheza michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Manahodha wawili akiwa na orodha ya waamuzi ataweza kusimamia mchezo akiweza kuongozwa na mwamuzi wa kati ambaye ni Othman Senkawa kutokea Arusha, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Saidi Chepe kutokea Mtwara, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Gladness Okeo kutokea Morogoro, lakini pia fourth official ni Kasim Saleh kutokea Morogoro, Juma Ikaba kutokea Dodoma ndio match commissioner akiwa amependeza kweli kweli, na picha ya kumbukumbu ikipigwa hapo kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa sawia katika huu mzunguko wa tatu wa michuano ya NBC Championship League.
Yuko wapi Joel? Mimi naipachika sasa hivi.
Moja kwa moja tunaweza tukafahamu vikosi ambao vimepata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo wa leo. Kwa pande wa kikosi cha Kiluvya ambao wako nyumbani, mlinda mlango ni Saidi Kulwa Rashid, lakini pia beki wa kulia ni Salamba Juma Abdalla, beki wa kushoto ni Ache Athman Msusa, lakini pia nambari 4 ni Joeli Stefano Msangi, nambari 5 ni Abdulatif Mdoe, lakini pia nambari 6 ni Jackie Fabian Mganga, lakini pia nambari 7 ni Fadhili Ramazani Magambo, nambari 8 ni Abduli Muhamed Bakari, nambari 9 ni Luis Anton Luis, lakini pia nambari 10 ni Bakaonga Christopher, 11 ni Ismail Musa Kovu kiweza kuiongoza kikosi hiko, lakini pia chini ya kocha Twaha Beimbaya, majina ya Kiswahili kabisa. Hicho ni kikosi cha Kiluvya, mambo yakiwa yako sawa sawa. Lakini pia kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania, mlinda mlango ni Christopher Nyankanda, beki wa kulia ni Dennis Cuthbert Mushi, beki wa kushoto ni Steven Vitatus Masisi, walinzi wa katikati ni Karote William Samson Ambiere, lakini pia akishirikiana vizuri na Kasim Athmani Hassan. Midfield wakati ni Baraka Michael Mwambule akishirikiana vizuri na Juma Rashid Juma. Winga wa kulia ni Yohana John Shija, winga wa kushoto ni Taimul Mohamed Makame, nambari 10 ni Eliasa Juma Seleman Essien, nambari 11 kiweza kupata nafasi ya kucheza Taimul Makame katika winga wa kushoto kwa upande wa kikosi hiki cha Polisi Tanzania. Moja kwa moja tuanze tukaushuhudie dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kocha mkuu kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania ni Bernard Fabiano akiweza kuiongoza benchi hilo la upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, wakionekana pale wachezaji kama Rafael Godfrey Kalolo, Oscar Boniface Tarimo, Said Bakari Said, Leonard Joseph Kisori, Christopher Jacob Haule, Alphonse Samuel Amos na Nurdin Nasol Gao kwa upande wa kikosi hiko cha Polisi Tanzania. Mimi ni Fantasy Gomaka, Bwebwe Mkali, Mkongwe, Misuli ya Imani, Mserbia, mkurugenzi. Tukienda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza ndani ya TV3.
Tufuatilie vizuri katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ na Instagram TV3 Tanzania, Facebook, Twitter. Na benchi la ufundi kwa upande kikosi cha Kiluvya FC ikiwa linaongozwa na kocha Twa Bembaya, wako benchini pale Joseph Kohenda, lakini pia Jabiri Nyota, Lwango, Ayubu Hassan, Njama, Abdalla Omari, Hamadi Shafii Kulwa, Mjonga, lakini pia Halifa Idi Halifa, Hassan Hussein Bandala pia na Dennis Tamba wakiwa katika wachezaji wa akiba kwa upande kikosi cha Kiluvya FC. Twenzetu hizo hapo dakika 45 za kipindi cha kwanza, kianza vizuri kabumbu kikosi hiki cha Kiluvya. Gonga kichwa, cheza mbali na Kasim Othman. Haya, timu zote mbili zimepoteza michezo yao yote ya awali. Kiluvya FC akipoteza dhidi ya kikosi ya Stendi kwa bao 1-0, lakini pia Kiluvya FC akipoteza dhidi ya kikosi cha Biashara kwa bao 1-0. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania wakiwa nyumbani wakapoteza kwa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Teme Stars. Lakini pia katika mchezo wa pili wakapoteza kwa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Mbuni Football Club. Haya, imewekwa ndani, tokea vizuri Christopher Nyakanda. Nahodha kikosi kwa upande wa kikosi cha Kiluvya Christopher Bakaonga Chaboli pata nafasi ya kuweza kuanza ndani ya kikosi cha Kiluvya. Moja kati ya mabidifidi ambaye anafananishwa na Paul Pogba, kiungo wa zamani wa Manchester United, Juventus, ambaye yuko sasa akiwa amefungiwa kwa na matatizo ya kugundulika kutumia madawa ya kusisimua misuli, kitu ambacho hakihitajiki kabisa viwanjani. Haya, pasi za mwendo zinachezwa kwa upande wa kikosi cha Kiluvya. Kwa pasi elekezi. Ha, amewekewa wantu ile ni Fadhili Magambo. Cheza. Haya, ameweka katika njia, katika nafasi nzuri kabisa, shambuliza mapema na atokea vizuri Christopher Nyakanda. Cheza Baraka Mwambule. Imewekwa cross ndani katika nafasi nzuri kumtafuta Makame. Kaa vizuri mlinda mlango. Cheza lakini imekwenda nje. Saidi Kulwa. Mpira wa kwanza wa kona. Mpira wa kwanza wa kona katika mchezo wa leo kichezwa na kikosi cha Polisi Tanzania. Haya, kona hiyo kuelekea katika lango la kikosi cha Kiluvya, amewekwa kona ndani. Kosa nafasi Polisi Tanzania. Dennis Cuthbert Mushi kutoka kutunisha msuli wake. Msimu uliopita alikuwa anavaa kitambaa cha unahodha, lakini kwa sasa kitambaa kipo kwa William Samson Kalote Ambiele, jina la utani. Mchezaji ambaye alikuwepo na timu ya Polisi Tanzania ikiwa toka ligi kuu Tanzania bara kabla haijashuka, ikiwa chini ya kocha wa sasa wa kocha ya Namungo FC Mwinyi Zahera Papa. Baraka Mwambule, Steven Masisi toa mpira nje. Steven Masisi, Kovu Ismail, kaa vizuri Baraka Mwambule, Cuthbert Mushi Dennis. Haya, wanaondoka Kiluvya, nafasi nzuri imetengenezwa lakini cheza vizuri mlinzi Kasim Othman. Alchi Msusa ameweka ndani, kaa vizuri Baraka Mwambule. Salamba Abdara ifika kwake Anton Luis. Salamba Abdara. Haya, pasi elekezi hiyo katika nafasi nzuri.
Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 Saidi Chepe kutokea Mtwara. Baraka Mwambule, Dennis Cuthbert Mushi wote wamecheza kina Polisi Tanzania. Haya, Taimul Makame amefanikiwa kwenda sasa. Taimul Makame mpira umekwenda nje, goal kick. Toka kumzungumza Taimul Makame, mmoja kati ya wachezaji wazoefu sana katika kikosi cha Polisi Tanzania. Tengeneza nafasi hiyo kwenda juu. Cheza mlinda mlango Christopher Nyakanda. Kichwa kile cha Fadhili Magambo. Kucheza vizuri mlinda mlango Christopher Nyakanda. Inakuwa ni faida ya mpira wa kona kwa upande wa kikosi hiki cha Kiluvya. Kona hiyo michezo ndani, kona moja kwa moja agonga kichwa, fanikiwa kuiokoa kikosi cha Polisi Tanzania. Adhina ya taifa kiujumla. Faida kwa na vijana wadogo katika kikosi, ni rahisi sana kufundishika na kupokea vitu vipya. Yuko pale Yohana Shija, yuko na Dennis Cuthbert Mushi. Ameondoka Dennis Cuthbert Mushi, yuko Yohana Shija. Nafasi nzuri hiyo. Haya, cheza Yohana Shija katika nafasi, kaa vizuri mlinda mlango Christopher Nyankanda. Mazoea. Haya, Yohana Shija amejaza ndani, nafasi nzuri sasa. Tengeneza nafasi katika nafasi nzuri, weka shuti, kataliwa. Cuthbert Mushi ameinua ndani, ameondoa kikosi cha Kiluvya. Baraka Mumbule, Sema Juma Essien ipenyeza ile, fika mlinda mlango Sema Juma Essien kwa Polisi Tanzania. Faridu Majidu, haya, imependeza kwake Taimul Makame katika nafasi nzuri kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania. Makame Taimul jaribu katika nafasi, Otambawa. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi, yuko Dennis Cuthbert Mushi. Cuthbert Mushi, haya, meichonga moja kwa moja, imekwenda nje. Yohana Juma Rashid fanikiwa kucheza Faridu Majidu katika nafasi nzuri, imewekwa nje. Essien Suleiman Juma geukia kwao, amefika Cuthbert Mushi, weka juu katika nafasi, fanikiwa kucheza Joel Msangi, fanyika madhambi.
Ameanza Steve Masisi kwake William Kalote. Bankaunga cheza vizuri kabisa. Haya, penyeza nafasi kumtafuta Fadhili Magambo. Cuthbert Mushi. William Kalote. Dakika mbili zikionyeshwa na fourth official Kasim Saleh kutokea Morogoro kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Joel Msangi cheza katika nafasi, fika kwa mlinda mlango Christopher Nyakanda. Anakela huyu kama timu yake ikiwa inaongoza. Ana madaa ya kutosha kweli kweli. Poteza tena umiliki Polisi Tanzania, faida mpira kurusha kwa Kiluvya. Steve Masisi ameweka ndani. Seman Juma SN. Faridu Majidu na boli, jaribu nafasi kwenda nje. Yuko na boli ni Abdul Mohamed. Ameamua kuicheza mbali kabisa. Kasim Othman amekwenda nje, faida mpira kurusha kwa Kiluvya FC kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Bao ni 1-0 mpaka sasa, likipachikwa na jezi namba 45 Faridu Majidu. Abdulatif Mdoe. Mdoe Abdulatif. Baraka Mambule kwa Polisi Tanzania. Abdul Mohamed. Inakuwa fresh. Haya, dakika 45 za kipindi cha pili hizo hapo. Taimul Makame umiliki kwa pande kikosi cha Polisi Tanzania. Steve Masisi. Seman Juma SN. Dennis Mushi. Taimul Makame kuweka Dennis Mushi katika nafasi sasa Polisi Tanzania. Cross ile imekatiza. Bakaonga Christopher Chaboli. Mwisho upande Dennis Mushi Cuthbert. Haya, Faridu Majidu.
Tengeneza nafasi tena nyingine, Majidu! Oh. Haya, Yohana Shija katika nafasi nzuri. Mechekecha amekubali, weka cross ndani katika nafasi. Kaa vizuri mlinda mlango Saidi Kulwa. Ianza Jackie Maganga, Dennis Tamba. Haya, amechunga kona ndani katika nafasi. Cheza vizuri Christopher Nyakanda. Kimwangalia mwili wake ni kama hawezi kwenda juu, lakini anaruka sana. Askari wa jeshi la Polisi Tanzania. Abdulatif Mdoe. Cheza Seman Juma Hassan kumtafuta Cuthbert Mushi. Amefanikiwa kwenda, kinachosubiriwa ni cross. Weka pasi ya ndani. Weka moja Christopher Haule! Mguu wa kushoto ni mguu wa dhahabu. Christopher Haule ameikata mithili ya Angel Di Maria. Wote tunamfahamu Angel Di Maria. Hichi ndo amechokifanya Christopher Haule. Mabadiliko ambayo ya kutoka Time Makame na kuingia yeye yameonekana wazi. Kevu nzuri kwake kwa mguu wake wa kushoto. Christopher Haule, kijana mdogo mteke Saidi Kulwa, hajua mlaumu nani. Bao safi, bao safi kwa Christopher Haule. Alikata vizuri kwa mguu wa kushoto wavuni. Unaweza kuwa mshabiki wa Kiluvya lakini ukashangilia bao. Fanya madhambi Baraka Mwambule. Kwa ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Fanya madhambi Polisi Tanzania. Hii ni mechi ambayo inakujia moja kwa moja kupitia dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Michezo utashuhudia michezo miwili hapa baada ya kumalizika huu pia kikosi cha Songea United kutokea katika mkoa wa Ruvuma watokea ugenini hapa dhidi ya kikosi cha African Sports, timu kutokea Tanga, lakini makazi sasa yako ndani ya mkoa wa Morogoro. Mpira wa adhabu yuko pale Dennis Tamba. Yuko Hassan Bundala, lakini pia yuko Abdalla Saramba kwa upande kikosi hiki cha Kiluvya, huenda wakapata chansi ya kupata bao hapa. Hassan Salamba anakwenda nje, mfungaji wa bao la kwanza kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania Faridu Majidu, na anachukua nafasi yake ni Alphonse Samuel Amos. Chukua nafasi yake Alphonse Samuel Amos. Chukua nafasi hiyo. Haya, ngoja tuweze kuona Bundala atafanya kitu gani. Nafasi hiyo Hassan Bundala amecheza, amekataliwa ile. Ha, cheza ndani Salamba.
Fika vizuri Jackie Maganga, cheza mlinda mlango, yuko vizuri sana mguni Kulwa Saidi. Ametengeneza nafasi nzuri, kaa vizuri William Kalota mbele, Baraka Mwambule, Christopher Haule, Achi Msusa. Handoka Oscar Tarimo kwa Polisi Tanzania. Oscar Tarimo weka, funga bao la ajabu hapa. Oscar Tarimo anafunga bao la ajabu. Ha! Wewe hao sasa mafando ya jeshi la Polisi Tanzania wanaweka chuma cha tatu. Oscar Tarimo, wachezaji wawili ambao waliingia katika nafasi ya mabadiliko, Oscar Tarimo na Christopher Haule wanafunga mabao ya ajabu. Mabamba anamwacha mlinda mlango Saidi Kulwa yuko hoi.
NBC Championship League 2024-2025.